وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يخشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Ndugu zangu Waislamu, Masjidi Bilali leo, wiki yote hii darsa nilizokuwa nikizitoa nilikuwa nikitoa Qisasul Anbiya, historia za mitume. Na hata leo usiku wa leo inatakiwa Ijumaa ya kesho nisalie Tanga biidhnillah, ili nitoe khutba ya Ijumaa kuhusiana na kuzaliwa kwa mtume, na Jumamosi nizungumzie nashatihi wa risalatihi, kutangaa kwake, utume wake, na Jumapili nizungumzie miujiza yake Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu kule kuna maulid imealikwa kule, lakini hali niliyokuwa nayo nahisi leo pia kusafiri usiku itanishinda. Lakini hiyo ndio ilikuwa dhikri yangu, pengine nikaenda siku ya jambo tu, maanake kilele cha jambo ni siku ya Jumapili. Na hapa Bilali natamani kila mara nije, lakini hivi sasa nakaa mbali. Lakini pia mara nyingine zinatokea darsa hapa katikati, tofauti na mwanzo. Ilikuwa mwanzo tuna nafasi kubwa sana. Ndio pale Mtume anasema tumia faragha kabla shughlik. Juzi kuna mtu mmoja alinipigia simu nafikiri, akanambia, shekhe bwana, maneno yanaandikwa au maneno ni dua. Waumini wa Kiwalani ulikuwa ukisisitiza kila msikiti wakiwaambia watu tusogee tuelezane mambo ya akhera, mambo ya dini. So hizi darsa na huu muda ambao tuko nao haujirejei. Kuna kipindi ima mimi au nyie mtashindwa tena kukaa katika darsa kama hizi. Yule bwana akasema kana kwamba uliona jambo, huoni sasa hivi umetuhama, darsa zinaendelea uko Ilala Ilala. Lakini na mimi nasema ni kweli, sadaka wallah, amesema kweli, kwa sababu kuna kampuni hapo ya Mo. Katika kampuni ile ndani kuna sehemu ya kuswali waumini, musalla. Ule musalla pale nilikuwa niko na kipindi pale, lakini kile kipindi kilianza vizuri, hawakutegea, lakini mpaka sasa siwezi tena kuendesha kile kipindi katika ule msikiti. Ni kuonesha kwamba tunapopata fursa ndogo ya kuhadithiana waadh, tujitahidi tusikilize, hasatan na waasa watu wa msikiti huu kwa maksudi. Mimi huwa napenda nasaha zianze tushaomba dua na kila kitu, ili watu wabaki kwa khiari yao. Asibaki mtu msikitini kwa sababu la shekhe, sasa atanionaje nikitoka hapa, au mtu mpaka amesikia utamu ule wa darsa ndo akabaki. Yuko mmoja katika watu wa harakati anaitwa Abdul Aziz. Staili ninayokwenda nayo alishangaa sana. Baadhi ya misikiti yasema, ningekuwa mimi ningekuwa namwambia imamu kabla ya dua, baada ya salamu tu, ili wasitoke. Lakini ananiambia mimi, lakini huyu mwamba hana haraka, utafikiri hayupo. Dua ziombwe, apate rakaa mbili baadia, watu watawanyike, kisha ndo anakuja kukaa katika darsa. Ndio maana tumeswali wengi na wengi wakaondoka. Mimi nataka mtu akisogea katika darsa kwa khiari yake. Alafu pia hikma nyingine, namtaka yule mtu ambaye kichwani mwake hana mazongi, ili akikaa anaelewa. Sio mtu amekaa ndani ya darsa ana fikra ya kwenda kufuturu, na hili ni jambo la muhimu sana. Amerudi kutoka kazini, hajafika nyumbani kwake, anakaa kwenye darsa, haingii sawasawa, yuko huku na kule. Taka mtu awe amerelax, hasatan katika message za Mwenyezi Mungu, na wale utakaowapata ndio wenyewe.
Na ndo alama ya ikhlas. Ishawahi kutokea katika darsa zetu hizi, si kwamba watu hawapendi, isipokuwa watu watakaowafanyiwe kwa timing. Mimi nawaambia walimu, wacheni waondoke, msiwazuie watu. Tushawahi kufanya darsa na watu wawili watatu, kwa sababu tumetiania huu muda tuutumie, basi lazima utumike. Sasa ndugu zangu, dawa hizi ndio nilikuwa nikitoa Qisasul Anbiya, na leo nikaona nije hapa sababu mbele yangu naona kuna watu wazima. Aya nilizozianza ni aya za ndoa, na leo naomba nizungumzie ndoa. Usiku wa juzi nilipata kusuluhisha familia ambayo familia hii ilikuwa kwenye utata mkubwa. Nikapata fursa ya islah, ikanikumbusha nizungumzie tena ukhuwa, undugu. Lakini leo nikapata sulhu ya ndoa, na zote nilifanikiwa. Ukiona watu wamekuja wamenuniana, wanaondoka wanacheka, na pengine mtu akatasadaka, ni kwamba ameelewa, ilaji imepatikana. Sasa nilikuwa nasema nikifika msikitini nazungumza ndoa, nazungumza ndugu, lakini leo imekuja tena ya ndoa, imenihamisha mazingira. Naona leo ipo haja niizungumzie ndoa na tutapata faida inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha raghada. Sayyidina Adam ndo Abul Bashar, ndio baba wa viumbe. Sisi tunaitwa wanadamu kwa kujinasibisha na Adam. Lamma khuliqa udkhila aljanna, alivyoumbwa akaingizwa peponi, akaambiwa Adam, tizama Adam, anharun min asalin musaffa, hapa kuna asali utalamba, ukichoka ogelea kwenye asali, mto wa asali safi. Na hapa kuna anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kuna mto wa maziwa yasiyoharibika. Na hapa kuna anharun min khamratin ladhatin lisharibin la yusaddauna anha wala yunzifun khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hapa kuna mto wa pombe, kuna mvinyo. Pombe ni starehe. Pombe ya peponi haiumizi kichwa wala haitoleshi akili, bali inaongeza akili. Kwa hiyo mvinyo ni ruhusa, maziwa ni ruhusa, asali ni ruhusa, matunda peponi kuna matunda mengi, vyakula peponi hakuna njaa, mukayafat, air condition, hewa safi peponi zimejaa hewa, mashallah. Hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Sasa ukiingia peponi hakuna kuumwa, hakuna kupata homa, hakuna UTI, hakuna sijui maradhi, hakuna peponi. Inna lakum man tashibu fala tashikhu, peponi kuna ujana, hakuna uzee. Inna lakum an tasihhu fala tamradhu, kuna afya, hakuna maradhi. Inna lakum an tahyu fala tamutu, peponi kuna uhai, hakuna kufa. Mzee Nondo, kuna raha kama hiyo jamanini?
Beka hiyo ni raha sana.
Wallahi ni raha kubwa. Lakini akaonekana mutawahisha Adam pamoja na neema zote, akaonekana ni wahshi, mutawahisha. Akaonekana usiku wake anaona ni mrefu hakuchi, akaonekana ni mpweke, akaonekana ni msela, akaonekana hapati raha Adam. Basi akalazwa usingizi. Ndani ya usingizi, kushotoni kwake ubavuni, fakharajat imraa, akatoka mwanamke mweupe wa Kiarabu mzuri duniani hajawahi kutokea mpaka kitasimama kiyama. Shepu yake, unene wake, sura yake na macho yake, alikuwa ni mwanamke mzuri, ni very cute, very beautiful. Hii ni neema kubwa. Adam kwa sababu katengenezwa kwa mikono miwili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu kamuumba Adam biadaihi, kwa mikono yake miwili, japo hatamathilishi kwamba Mwenyezi Mungu ana mikono kama mimi. Na ile mikono biadihi almulk, ndo kuna ufalme wake, na ndani ya ufalme Mungu ana kila kitu, ana material ya kumuumba Adam. Kwa hiyo pia Adam alikuwa handsome, alikuwa mzuri, ajmal, alikuwa mzuri sana Adam. Hata ukisikia Nabii Yusuf mzuri, kachukua nusu ya uzuri wa baba yake, na hawezi Yusuf kumshinda Adam. Atamshindaje na wakati ndo kachukua hapo ndo babake? Itawezekanaje? Mtume anasema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana shatra aljamala nisfu aljamal, amepewa nusu ya uzuri wa babake Adam. Unajua watu wanaenda kwa klasi zao. Mwenyezi Mungu alivyoona Adam ni mzuri, akamletea mwanamke mzuri. Angalia jamaa hawa, bila shaka na watoto watakuwa wazuri. Ndio maana watoto wa Adam mbeleni waliuana kwa sababu ya urembo wa dada zao. Asema dada mmoja kanat shabiha li Hawa umm albashar, mmoja alikuwa ni kopi ya mama Hawa, utafikiri ni mtu na pacha yake, kumbe ni mama yake. Na mama Hawa ni mzuri. Kwa nini asiwe mzuri wakati watu wameishi paradise, wameishi peponi? Adam kuamka tu, asema roho yangu, toba roho yangu. Sasa mwanaume ni shahwaniyin. Mwenyezi Mungu anasema hivi katika suratu Ar-Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja wa min ayatihi. Unapiga mstari, kila neno ndo utapata faida. Wa min ayatihi, wa min ayatihi, unapiga mstari. Anasema katika aya zake, katika alama zake, katika ishara zake, an khalaqa lakum, ni wanaume kuumbiwa, min anfusikum azwaja, kutokamana na nafsi zao wenyewe, wenzi wao, wa kuchanganyikana na wao, wa kushare nao pumzi. Kuna neno la mbele, litaskunu ilaiha. Ili neno zuri unaliwekea mabano, litaskunu ilaiha, lengo ili mpate kustareheka, lengo mpate kupata raha. Sasa hili neno la mbele Ndio linafasiri an khalaqa lakum, ndio linafasiri wa min ayatihi, hili neno la mbele. Ina maana ukiifasiri aya kuanzia mbele ili mpate utulivu, ndio utapata katika alama zake mpaka yeye mumjue yupo hai, ameumba. Mwenyezi Mungu ni kuwaumba wanawake. Ina maana kwa wanawake ni ayatu mar'iyya, ni ishara za kuona, za kumjua Mungu, lakini mpaka ufikirie. Yaani ukituliza brother kichwa vizuri, ukamtizama huyu mtoto wa watu ulooa, ndio utatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa Adam kaumbwa kwa mchanga. Kwa nini ummina Hawa ummul bashar? Kwa nini naye asiumbwe naye kwa matope au kwa kitu chengine? Kwa nini aumbwe kupitia Adam? Kwani udongo uliisha? Manake an khalaqa lakum min anfusikum. Kule kwenye aya tulisoma ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wa khalaqa minha zawjaha, kupitia hiyo nafsi ya Adamu akaitosheleza mke wake, akamtoa mke wake. Kwa nini asingemtoa kwa udongo mwingine? Jamani, naelewana? Lakini sasa nisikilize, kwa sababu ya neno la mbele litaskunu, kwa ajili ya kupata raha na utulivu. Ina maana ili tuwaelewe wanawake watokane na sisi. Wangetokamana na kitu chengine wangekuwa si binadamu, au wangekuwa na tabia za utofauti. Tuchukulie mfano, tunaoa wanawake zetu, lakini maumbile yao ni wanyama, ni ng'ombe au ni ngamia, ndo mkeo. Mwenyezi Mungu karuhusu watu wote ni wanaume, alafu wanawake wote ni mbuzi, jinsia zao ni mbuzi. Sijui mnanielewa sawa sawa? Sasa unakwenda kumuoa mzee mbuzi au mzee ng'ombe, unamweka ndani na zile kwato zake, utakubali alale kitandani mwako? Umeona ulimi wa ngamia wewe? Utakubali wewe na ngamia mkisi sasa romance midomo yenu, tena umevaa vizuri kama hivi, alafu ndo akwambia mme wangu, alafu ukimtizama ni ng'ombe, utaambia please wait, usiwe na jazba mind. Una haraka gani? Si usubiri. Ungeona hii tabu. Sasa miujiza ya Mwenyezi Mungu ili upende. Kwa hiyo hata angekuwa kama nyani au sokwe, make sokwe kidogo kama ataka kuwa kama mtu pia usingekubali. Ndo maana unayemtaka utaka awe kama wewe, asiwe na ila hata kidogo. Tena mara nyingine kila mtu anamtaka mtu alomzidi sharafa, uzuri. Hata mtu akiwa mlemavu kidogo kwako ila mzima, lakini unachagua. Unajua kwa nini unachagua? Litaskunu, kwa ajili ya sakana. Manake kila anayeletewa mke ambia kuna binti wa fulani bwana, unasemaje? Yaani hii unasemaje? Umemuelewa? Yule bado si ng'ombe. Kwa hiyo kwa lengo la sakan wametokamana na sisi. Halafu hapa kuna ufundi. Ndio maana ukaambiwa wale ni aya. Ufundi wa Mwenyezi Mungu si wametokamana na sisi, lakini hawafanani na sisi. Alokuambia mwanamke anafanana na wewe nani? Katokamana na wewe lakini hafanani na sisi. Kwa sababu angefanana na sisi, taaluma ya utengenezaji ingekuwa chini na taaluma ya Mwenyezi Mungu iko juu. Angefanana na wewe, asingekuwa na tofauti na mwanaume. Angekuwa na ndevu, tena ndevu nyingi kuliko wewe. Angekuwa mwanamke gani huyu? Angekuwa na sauti ya jahur besi. Ukimwita wife hamna hata mapozi, Rebecca, sema la haula wala quwwata. Angekuwa na magimbi. Lakini yeye Mwenyezi Mungu akampa viungo vya urembo tena 99 vizuri kweli kweli.
Kwa hiyo ndio kila ukimtizama kweli mwanamke ni mwanamke. Ndio maana wanaume wote hawamtaki mwanamke jike dume. Nani anapenda mke wangu mimi mambo yake kama mwanaume mwanaume? Yaani hawamtaki kabisa, wanamtaka mwanamke kama mwanamke. Jike dume hawamtaki. Ndio maana utakuta mwanamke anavaa suruali, lakini kuna suruali hizi za kike. Suruali ile ya kike. Hawezi kuvaa suruali ya kiume. Naam. Sasa huyu Adam alivyoumbiwa huyu mwanamke akaambiwa skuna anta wa zawjuka aljanna. Na yeye mwenyewe alimuuliza mwanamke huyu, walima khuliqti ya Hawa, kwa sababu gani umeumbwa? Asema litaskunu ilayya, litaskuna ilayya, ili wewe Adamu upate kutulizana na mimi, ili mimi niwe kwako anisa muunisa, niwe kitulizo kwako. Hapa sikilizeni vizuri, mwanamke yoyote ni kitulizo. Kuna vitu akivitoa wewe unatulia mwanaume, sakan, ili utulie na mimi, ili niwe anisa wa jalisa. Huwezi kukaa maisha ya kisela peke yako, ukae na mimi. Mara nyingine unapenda kukaa na mtu ni mke, alafu niwe sharikatul haya, maisha yako upate mtu wa kula naye, wa kushirikiana naye, wa kuendeleana naye. Hili ndio lengo la mimi Hawa kuumbwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutaelezea baadhi ya problemu ambazo zinapatikana katika ndoa. Ndoa sehemu ya mwanzo, kuna kitu kinaitwa khusus ikhtiyari zauja. Ndoa zinayumba kwa sababu tumekosea taratibu za kuchaguana. Sheria inatutaka sisi mwanaume achague na mwanamke pia achague, wapate watu muafaka, kwa sababu watu tuna silka na tabia zilizokuwa tofauti. Mfano, wanawachuoni wanatuambia usikubali kumuoa na mwanamke naye apeleke hukumu hiyo hiyo, mwanamke ambaye unamfahamu lakini humjui. Na ili mtu umfahamu, fahamu historia ya mahusiano yake kabla yako. Kabla ya mimi alikuwa na nani? Lakini watu wengi sisi ni waongo katika ndoa. Wanasema afadhali tuharibu kwenye uchumba lakini tutengeneze kwenye ndoa. Watu wengi wameharibikiwa kwa sababu wanatengeneza kwenye ndoa, wameharibu kwenye uchumba. Wanatengeneza kwenye uchumba, wameharibu kwenye ndoa. Uchumba ni kivuli cha ndoa, sio ndoa kamili. Na kwenye kivuli mambo mengi yanajificha hapa, watu lazima wawe makini. Na uchumba ukiwa unaufuatilia kama haujakaa sawa sawa, afadhali uvunje ule uchumba kuliko kulea, kuliko baadaye kuivunja ndoa. So ukiivunja ndoa kuna matatizo mengi ndani yake yanatokea sana sana kwa kiasi kikubwa. Sasa miongoni mwa taratibu ambazo inatakiwa tuingie katika ndoa, kwanza kabisa ni kila mmoja kujua afya ya mwenziwe, kila mmoja kujua maumbile ya mwenziwe. Haya masala ya ndoa sisi tunabeba beba tu, lakini watakiwa wanandoa wakiingia ndani ya ndoa, kila mmoja awe tayari anajua afya ya mwenziwe. Mwenzangu naishi naye, lakini ni kiumbe tofauti na mimi. Sasa kama ni kiumbe tofauti na mimi, niishi naye vipi? Kama hamjuani tabia, mtasumbuana sana na mtasumbuana. Mfano tabia tulizokuwa nazo sisi wanaume, mwanaume ni mgumu sana kusamehe kama atamfumania mke wake. Kwa hiyo wanawake waishi na wanaume, lakini ajue amfanyie mume makosa yote, asije akasababisha usaliti katika ndoa, kwa sababu akithubutu siku moja huyu atakuwa single mother maisha, atalea watoto peke yake. Jamani, ni kweli si kweli?
Acha mwanaume mwenyewe kama atamfumania mkewe akakubali kumsamehe yeye, acha mwenyewe, walomzunguka mtaani watamtoa akili. Yule mwanaume sijui yuko sawa yule, au karogwa au limpata. Kwa nini? Kamfumania mkewe wazi wazi, alafu kasema tutie fatha yaishe, tumlaani shetani. Awe yule hana akili, hayuko sawa. Ni kitu ahadi, si kitu cha kawaida, na si kwamba tunafanya maksudi, ndo khulqia. Walidhalika au wa min ajli dhalika khuliqna. Katika material tulioumbwa sisi, narudia kusema mwanaume ni mgumu sana kusamehe, ila mwepesi kusahau. Kama atakusamehe basi atalisahau, halisemi mara kwa mara. Mwanaume hana nongwa, kila saa analisema lile lile, na kama atasema ni siku za mwanzo mwanzo tu basi. Lakini mwanaume anaweza kufanya kazi pahala na mtu ambaye alithubutu kumwibia mke wake na wakayasahau. Mwanaume anaweza akamsamehe mdogo wake ambaye mdogo wake alitembea na shemeji yake na mke hajaachwa, akaambia tusirudie siku nyingine, na akayasahau wala hayazungumzii. Ila mwanzo ni mgumu, ni mgumu sana. Kwa hiyo ni vizuri wakajua hii athar kwamba kama kawaida yenu kina mama, mdomo mrefu, ujeuri, mara usipike, mara umedai talaka, hayo makosa madogo, ishia hayo hayo, nayo ujirekebishe. Lakini usithubutu siku moja kumkomoa mume wangu natoka nje ya ndoa, wewe ndio umekwisha. Ile talaka siku zote uliokuwa ukiidai, maana mwanaume ana uwezo wa kumvumilia mke wake makosa yote, hata katalaka, sijui katoka bila kuvaa ushungi, mara sijui nini, atamsamehe. Lakini anaende pahala ajaaga, afu ajulikani wapi alale mpaka asubuhi, uone balaa lake. Jamani, anawezekana? Watu wanapiga kelele, kaka anatawaliwa na mkewe, mwanamke mdomo juu hata hampigi. Na utamsikia mwanaume, ah, wanawake bwana kuongea kawaida yao yataisha. Wife, kwani unataka nini? Ah, ngoja nitoke hizi kero kero. Watu wasema huyu bwana ashalambishwa limbwata, hana kauli kwa mkewe. Anayo kauli, amsaliti aone. Amsaliti aone kitakachotokea. Ni hatari sana. Kwa hiyo mwanamke ajitahidi sana, sisi tumeumbwa hivyo. Wanawake wanajiona na wivu hawamshindi mwanaume. Upande wa pili, na sisi tuwajue wanawake, mwanamke yeye mwepesi sana kusamehe, na kila ninayesema hivi ni shahidi. Mwanamke mwepesi sana kusamehe. Yaani mwanamke wacha hivi, atafumania mara ya kwanza message, wanatongozana na mwanamke, ataona, atalia, utambembeleza, utaenda kumnunulia shumizi, mara yamekwisha. Jamani, kweli si kweli? Siku nyingine anapokea simu, siku hiyo umeenda kuoga bafuni, inaita huku kaiwahi yeye, maanake wewe umetoka na mapovu huko, maanake simu ya mabalaa hiyo. Unapokea simu hiyo, unajua wanaodai, unadaiwa na nani? Mwisho kabisa anaongea na mwanamke, alafu ile mwanamke anamtukana yule mwanamke, anamtukana mke wako, akakasirika, ukamwomba radhi, akaisha. Siku nyingine akaona picha chafu na message chafu, kumaanisha kweli wewe umefanya kitendo cha zinaa. Si hivyo, mpaka akagundua umezaa nje na hawara, mpaka akagundua yeye unampandisha daladala, yeye unamweka nyumba ya kupanga, lakini hawara umemnunulia usafiri na hawara umemjengea nyumba. Akagundua, akalia, akabeba kila kitu chake akaenda kwao, lakini ukamfuata ambia anapigia magoti ndugu zako wote, tena akasemee mwanamke na akakubali kurudi. Kwa hiyo mwanamke maumbile yake mwepesi sana kusamehe, ila mgumu kusahau. Ni mgumu kusahau. Mwanamke ana sanduku hapa rohoni mwake la kupokea hasa mabaya kutoka kwako. Yaani mwanamke Mwenyezi Mungu alivyomuumba ni mtamanifu kuliko mimi na wewe. Matamanio yake yako juu sana, na haya matamanio yanazimwa kabisa na ulimi na vitendo. Mwanamke anapokea action mbaya sana kuziweka rohoni.
Kila siku ukimjeruhi ule moyo wake, yule mwanamke mpaka anapoteza hisia, anakuwa hana ladha ya jimai. Hata umwandee vipi mwanamke, ukimpa maudhiko ya moyo, inafikia stage yani we ukimgusa hakuna tofauti na kugusa ukuta, mpaka unajiuliza, au ananifanyia maksudi, mbona zamani iliko hakuna wala hahisi chochote. Kwa hiyo pia ukiishi vibaya na mwanamke unaua hisia zake. Ili lazima watu walizingatie kwa kina kabisa. Mwanamke tumehusiwa tumheshimu, kwa sababu mwanamke ni mtu mkubwa. Mwanamke amezaa dunia nzima, mwanamke ni mama wa dunia. Mwanamke kajizaa mwenyewe akazaa mwanaume, hakuna mwanaume amezaa mwanamke isipokuwa mwanamke. Kama alivyokuwa mlaini, pia na wewe itakiwa uishi naye kwa ulaini wa hali ya juu, usiishi kwa ujabari. Mpaka tunaambiwa mwanaume bora ni yule anayetawaliwa na mke wake. Tumwombe Mungu atujalie tutawaliwe na wake zetu, semeni amin. We utasikia mahali mna hapana, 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 hapana. Nitawaliwe mimi? Mwanaume itakiwa awe shadid, lakini sio mbele ya mke wake. Kwa hiyo mwanamke, athari kubwa ya kukosa hamu ya tendo la jimai si majini mahaba. Jini wa mwanzo wewe umeua feeling zake, umeua feeling zake kwa kila siku kumtilia vituko. Ikiwa una mkeo mwaka wa 20 bado mna share jambo lile, anahitaji mshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe ni mwanaume bora, na yule khairukum khairukum li ahlihi. Lakini mwanamke mpaka akifikia stage, mimi naishi kwa ajili ya watoto tu, tena utamsikia mwanamke sasa vipi mambo mengine unamruhusu? Ah, mimi simzui, anakuja kumaliza haja zake anaondoka, tena anaona kero, ananisumbua. Anaishi kwa ajili yako. Huyu umemdhulumu kwa kiasi kikubwa sana mwanamke. Kwa hiyo tuishi tukijua sisi ni wagumu sana kusamehe, lakini wepesi kusahau. Lakini wao wanawake wepesi kusamehe, usimfanyie maskhara kwa sababu mwepesi kusamehe ila mgumu sana kusahau. Na hii ni hekima ya Mungu, kamweka mwepesi kusamehe ili kwa sababu wewe ndio tayari ushamfunga maisha yake, maisha yake yapo kwako ili maisha yaendelee. Lakini anaweza akaishi haoni fadhila wewe mume. Tena unaweza ukaua hisia, asimtake tena mwanaume yote dunia nzima, huyu anaishi tu kama mzigo kwa kukustarehesha wewe. Hili ni kosa kubwa sana. Nukta ya pili, ndoa zetu ili ziwe na furaha, kila mmoja ajitahidi awe mume rafiki kwa mkewe, na hata wewe mke wako avuke daraja la kuwa mke awe mke rafiki. Nani mke wake ni rafiki miongoni mwetu? Kwamba mimi mke wangu, yani wewe ukiona na mkeo mkikaa washaanza kucheka cheka ovyo huko juu, huko nje mnasikia hivi vipi, watu wazima anakuwa kama watoto, basi ujue mtu kakutana na rafiki yake. Ukiona upo kazini, saa nyingine kazini tu kila saa unaomba ruhusa, utaka uende nyumbani, mimi naona kama niende nyumbani, unamzushia mkeo, wife hajisikii vizuri, anaumwa, ili mkakae tu mcheze muoge pamoja, ujue huyo ni mke rafiki. Unajua mke wako akiwa ni mke tu, nyie hamna tofauti na wafanyabiashara wamekutana kwenye biashara. Matunda ya ndoa, huu mti hamwezi mkaula kisawasawa. Kuna mti umemea pale, matunda yake matamu. Huu mti unaliwa na wote mpaka awe mke rafiki. Unajua maana ya rafiki, nafasi yake. Inawezekana shuleni mtoto wa kike kwa mfano akashika ujauzito, akishika mimba hamwambii mama yake, anaogopa. So yule ni mama yake tu, sio mama rafiki. Dada yake je, ndo hathubutu, nikimwambia tukashapeleka. Sasa anajua huyu sio dada rafiki. Lakini ataenda kumwambia mtu hahusiki na familia, nani? Shoga wake anayesoma naye, rafiki yake. Kwa nini kamwambia ili jambo la siri? So yule ni rafiki yake. Kwa hiyo huyu rafiki langu lake atantunzia siri, hata baadaye likibumburuka Utafikiri yule rafiki hajui, naye anashangaa, makubwa, kumbe anajua. Sasa unamkuta mwanamke anaweza akawa anajua mpaka kovu la mwili wa mume wake, hata wazazi wake mume hawajui, lakini mwanamke anafikia cheo anajua kila kitu chako katika mwili, lakini namba zako 4 tu za benki au za Tigo Pesa za kutolea hela hajui. Unajenga nyumba Mbagala huko hajui, unanunua kiwanja hajui. Jamani, haya yapo hayapo? Lakini dalali anajua. Una hatari wewe siku ukafa, viwanja vyako wakachukua madalali, familia ikakosa mirathi. Sasa ndo wanaojua, mkeo hajui na humwambii. Na akikuuliza huo ugomvi, acha tamaa, mimi najenga, umeona mimi natumwa tu. Mtu utamkuta na simu yake ataka kufanya muamala wa pesa, ataanza Tigo Pesa send money, tuma kwa namba. Ikiingia kwenye namba sasa ya siri, mke wake huwa umeona, hataki aone, mpaka mwanamke ufikiri mimi nitakuibia. Na mke mwenyewe si mke rafiki, na siku nitaziiba nikiamua hizo. Huyu hajawa mke rafiki, na wewe kwake hujawa mume rafiki. Yani unaficha kabisa hivi, na hata hela kwake uweki, hajui una chochote, hajui. Anasema mwanamke haambiwi mambo yote, sivyo? Sivyo, kwa sababu sio mke rafiki. Wallahi, ukimpata mke rafiki mna neema. Mara mnakimbizana kama watoto, mara mnamwagiana maji. Zamani nilikuwa na binti mmoja alikuwa akiuza spare za magari, akanambia kaka, nikamwambia unasemaje? Ambia da, huyu bosi wangu ananitia wivu, sijui na mimi nikiolewa itakuwa hivi. Nikamwambia kwa nini? Yani na mke wake utafikiri wanapigana, yani wanatiana mitama, wanakimbizana, yani wananitia wivu na mimi natamani hata kuolewa. Halafu hao mabosi zake wallahi si Waislamu. Hatujui furaha. Lazima furaha iwemo, lazima watu wazinguane kwa amani. Lakini wewe ukirudi tayari ushaanza, hamna hata jambo, tayari ushakuwa serious. Zima hiyo TV, kalale. Na wewe mama kalale. Baba sio cha baba bwana. Kavipi kwenu bwana? Utakwenda kwenu kwa miguu. Ulikuja hapa kama moja, mke wangu umekonda. Jamani, maneno mabaya. Wewe unanizuia mimi, unaambia mimi na situlii. Wewe mwanamke gani hasa mpaka mimi situlie? Sasa mbona umenioa? Huna kheri wewe. Sasa ili mwanamke awe mwanamke rafiki kwako na wewe pia awe rafiki kwake, kwanza kabisa muishi kwa sifa ya kuaminiana. Maneno sawa? Hatuaminiani bro. Mume akienda kazini, mwanamke kakodi bodaboda ya kumfuatilia. Yaani wewe unatembea unaona ukisimama kuna bodaboda inazugazuga, uelewi kumbe ndio unafuatiliwa. Ukisimama kwenye banda la mkaa, mama huko anapigiwa simu. Jamani bodaboda mtu heshimu jamani. Ambaye kuna bwana mmoja alienda safari miezi miwili, akaambia mke wake, mpaka nirudi naomba usinyoe sehemu za siri. We mwanga au we mchawi mwenzangu, usinyoe. Ambia kwa nini? Hata kwa hapa usinyoe. Kwa nini? Ambia kwa sababu usiponyoa itakuwa rahisi kugundua, lakini ukinyoa itakuwa vigumu kugundua kama kuna mtu alipita huko. Ina maana wewe unanihisi tu mimi mwehu tu, mimi mnyama bure bure. Kuna mwanamke alikuwa akifanya kazi, alikuwa akirudi tu kazini, mume wake ambia stop hapo hapo kabla hujaingia ndani. Haya, toa nguo zote nikuchunguze. Unchunguze nini? Unataka kuona nini? Huyo hawezi kukupenda, huyo hawezi kukupenda. Uwe huru na simu yake, awe huru na simu yako. Hapa mkiaminiana, huyo atakuwa mume rafiki. Na haya maisha ya kutokuaminiana yalianzia Amerika huko, mpaka wakatengeneza kakipimo ambako hakaka kipimo kanaingizwa huko kwa mwanamke.
Kenyewe kanasoma siku ya mwisho watu kukutana, kila mmoja kakiweka ndani, hawaaminiani. Kwa hiyo akirudi mke wake, za asubuhi nzuri, za jioni umeshindaje kazini? Haya, ambia kabla ya yote lete kale ka kipimo tuangalie kidogo, kinasomaje kipimo? Huo ni msiba mkubwa. Kwa hiyo ili kutengeneza familia njema, kwanza watu tuwe na tabia ya kuaminiana, kwa sababu al-amanatu izza, kuaminiwa ni heshima, ukiniamini ni heshima. Alafu mtu huwa anajichunga mwenyewe pia. Wakati wa adhana, Inshallah tupate adhana kidogo. Kwa hiyo leo matatizo ya hisia katika tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake hayahusiani na biolojia, yanahusiana na saikolojia. Mtu akipimwa katika hali washamaiki ya kibiolojia, unamkuta mtu anaonekana hana tatizo, afya yake ni nzuri, haina shida kabisa, lakini ameathirika kisaikolojia, stress. Mke aliokuwa naye ana tabu nyingi, huyu lazima afeli katika mambo hayo. Lakini pia na mwanamke pia naye kupoteza hisia ni wingi wa maudhiko ya baba anapomuuzi sana mke wake. Kwa hiyo watu wajitahidi ndani ya ndoa zao kuaminiana. Kitu cha pili, ili mume awe rafiki na mke awe rafiki, mnapooana, no one is perfect. Lazima tutambue hakuna mkamilifu. Kwa hiyo yajue madhaifu ya mume wako ili upate kumstiri, na hata wewe uyajue madhaifu ya mke wako upate kuyastiri, isiwe ndo magazetini. Watu tunakutana kwa ajili ya mapenzi, si kwamba ikiwa wewe umesoma lazima uoe msomi. Inawezekana wewe umesoma vizuri, umemaliza vitabu, lakini mke wako hata A, E, I, O, U hawezi soma. Haya ni madhaifu yake. Mstiri mkeo asijue mtu yoyote mke wako hakusoma, upate kumsaidia. Yaani kila mtu mwenye madhaifu yake, ikiwa mwenza wako atasimama na wewe kukusaidia, automatically utampenda. Kuna baadhi ya wanaume alikuwa amekwisha kazi, hajui hata kuvaa, lakini namna mke alompata siku hizi ana shaini, anapendeza, mpaka yeye mwenyewe asema da, inshallah mke wangu fadhila zake. Ambia mume wangu, hapa hizi ndevu kata zichane kwa hivi, ili shati ambalo halina pasi usivae. Yaani unamkuta mtu ana shaini baada ya kuoa. Haya yalikuwa madhaifu yake. Alikuwa chafu koga, haogi kwa wakati, apigi mswaki, haya madhaifu yake. Lakini mwenza ameyatambua, akawa anamsaidia. Na mtu yoyote akikutoa hali duni kukuweka hali ya heshima na utukufu, hali ambayo wewe ulikuwa unaiona ni ya kawaida, lazima umheshimu na lazima umpende na lazima umuone huyu ndio taa katika maisha yako. Jamani, ndivyo sivyo? Kioo cha mwanzo kabla ya kioo cha ukutani ni mke wako, na hata naye yeye rekebisho lake kabla ya kurekebishwa nje ni wewe ndio unayemrekebisha. Mama fulani, mashallah mashallah, mke wangu nimekuoa sijakukuta uchi, unavaa, lakini kila unavyotembea unavyoinama, heshima yako inashuka. Wanaume wanakutizama mpaka chupi yako inaonekana mistari yake, unavaa nguo zinakubana. Kwa hiyo wewe unavaa, lakini wewe huna nguo za stara, mke wangu, huna nguo za stara. Kwa hiyo mwenye akili anakupuuza. Haiwezekani mwanamke aonekane mikono yako muda wote. Mke wangu, vaa gloves, Mke wangu vaa soksi, mke wangu vaa nguo kuukuu. Hii ni heshima kwako, watu watakuheshimu. Hata ukipita mbele ya uso wa mjomba wako wanakuheshimu. Lakini mke wangu mpaka watu wanajua chupi ulovaa ina rangi gani. Haya ni madhaifu yake. Baadaye akirealize, kwa hiyo kumbe nilikuwa hata kwa baba mzazi nilikuwa nakatisha, kwa hiyo watu wananichora. Ambia sasa mimi ndo mume na hisia za wanaume wote ninazijua. Ukipita mtizamo wao wanakuangaliaje? Kwa hiyo kwa sababu amekaa na wewe anapata ku experience kumbe wanaume wako hivi. Hata siku moja ilikuwa babu yangu kabisa akinitizama, kumbe nimepata aibu kubwa sana, mimi nilikuwa naona kawaida tu, nikijua kuvaa tu ndo ushavaa. Haya ni madhaifu yake. Huyo mwanamke atakupenda. Nasa alhamdulillah, mume wangu ananiongoza, mnajua sikusoma tena, nimeolewa na msomi, alhamdulillah. Itakiwa tujistiri, na hata yeye mwenyewe akivaa anaona anapendeza. Kwa hiyo ni vizuri ujue madhaifu ya mkeo na mke wako ajue madhaifu yako. Hapa huyu atakuwa mume rafiki na atakuwa yule mke rafiki. Hilo ni dogo kubwa. Ni vizuri sasa ujue mapungufu yako, na ni vizuri naye ajue mapungufu yake, na kuruhusu madhaifu ya mwenzio yajue, lakini mapungufu ya mwenzio yaache. Tambua mapungufu yako, na hapa ndo ndoa ilipokuwepo hapa. Ukiona mtu katoka nje ya ndoa kuisaliti, usimlaumu tu, msaliti we. Mara nyingine yule mwenzi wake ndo amemsababisha mpaka akatoka nje ya ndoa, kwa sababu watu hawajui mapungufu yao. Lazima ujue mapungufu yako. Miongoni mwa mapungufu kama wanaume, inawezekana una tabia ya kunuka sana kwapa, na kuna baadhi ya wanawake harufu mbaya haziwezi, anawaona wanaume wasafi. Haya ni mapungufu yako. Inawezekana we ni mumewe, ima unavuta sigara au ni mlaji tu kitunguu swaumu, bro, unanuka sana mdomo. Na ye vile anavyokuheshimu, hata wewe nikwambie sasa hivi kama mkeo ana kasoro, hata kama ni wako, fikiri ni rahisi rahisi tu kumpasulia. Anapata tabu, atumie njia gani ya kuambie? Pengine huambiliki, anaona ataona wamekutukana, lakini lile linambughudhi. Na wewe ni mtu muhimu kwake, ambaye miongoni mwa watu ambao huwezi kuwakwepa ni mwana ndani wako. Ukiingia bafuni mara nyingine unaingia naye mpaka chooni. Ukienda kulala haitoshi, unalala naye haitoshi, tena anakukumbatia. Kukumbatia haitoshi, anachukua na shuka. Kuchukua shuka haitoshi, ambia tugeukiane uso kwa uso. Haya sasa ndo mdomo uko vile, ufikiri kuna mtihani kiasi gani? Hapa moyo wake unakuwa mweusi, unakufa, mapenzi yanaondoka, mume wangu ananuka mdomo, lakini hujui. Lakini faida ukijua mapungufu yako, hasa ukiingia katika ndoa, jue hii ni management nyingine. Vile nilivyokuwa nikiishi kama msela, sio sasa hivi. Sasa ninavyoishi sasa hivi, naenda kuishi na mwenza nitakaye nikipande katika maisha yangu, nataka kushare naye pumzi. Niweje mimi, nibadilikeje, na kasoro gani? Ndio maana wale watu waliobobea humuita mke wake akamwambia, my dear, my wife, I love you so much, na mimi nataka mapenzi yetu yaendelee, lakini unatambua hili jicho hii linamuona alokuwa mbali na hata alokuwa karibu linamuona, lakini lenyewe limeshindwa kujiona mpaka litumie kioo. Sasa mimi ni jicho, naona kule na huku, lakini mwenyewe sijioni. Kioo changu ni wewe. Na kuomba mke wangu, zile aibu zangu, udhaifu wangu ambao Mwenyezi Mungu kaniumba nao, usinifiche, niambie, nijirekebishe. Kwa sababu ukimpata mtu anayekuambia ukweli, usimchukie, mpende, mpe mkono. Tabia yetu, ukimpata mtu I tell you the truth, nimekuambia ukweli, unamchukia. Ukimpata mtu anayekuambia ukweli, amekusaidia, amekusaidia sana. Kwa hiyo yale mazuri niliyokuwa nayo niambie, nizidishe, na yale ambayo kwangu ni kero niambie, nijitengeneze, nijirekebishe.
Haya ni mapungufu. Tena mapungufu kwa mwanaume mara nyingi ni machache. Mapungufu mengi yanakuwa kwa wanawake, na bahati mbaya msiba mkubwa hawajitambui, hajui. Unajua yale mapungufu yako mzee Nondo, ukiyajua haya ni mapungufu yangu, kuna njia unayadhibiti, unasaidia kumsaidia yule mwenzio asikuone mzigo. Kuna baadhi ya vitu vinauchuma moyo ukafa yale mapenzi. Mfano, mwanamke kaolewa kwa gharama, kaolewa kaja kwa mumewe, lakini mapungufu yake makubwa, muda wote katika nafsi yake uchafu unamtoka mwingi, muda wote katika nafsi yake harufu kali mbaya. Tena mara nyingine yule panya alokufa ana nafuu. Sasa hili ni tatizo kubwa. Mwanaume mwenye hekima anadanganya tu, lakini tena akiwa mwanamke, na haya ni maradhi, usiku huo hamlali. Kuna mwanaume mwingine hana stahmala, anakuambia unanuka sana wewe. Mwenye busara hakuambii, lakini kama mwenyewe ungejitambua, mimi nina kasoro kadha, hii ndoa ungeinusuru. Kwa sababu mwanaume bwana, hasa moyo wake ukijeruhika mara moja, si mwanamke tu, ni vigumu kuunga tena ile sehemu ya mapenzi. Wallahi wabillahi watallah, kila siku anakumbuka vile, mpaka aje kuona mke wake kakaa sahihi, mpaka kusahau. Pana distance moja kubwa sana, kwa sababu mwanaume tabia yake akiona mambo sio, hasa wanaume. Wanawake tunavyowatongoza tuwaoe, future yao wanataka kupendwa, yani ndo njaa yao. Anataka mwanamke vitu vitatu kwako tu, anataka true love, kwamba anipende, kitu cha pili anijali, kitu cha tatu anigadi. Yani mwanamke yote kaolewa, haya ndo kaenda nayo kwao. Lakini mwanaume, wallahi, kila mwanaume hata awe ustadhi awe shekhe, ukiona anaenda kumuoa mwanamke, anaoa kwa sababu moja tu, hamna sababu mbili wala tatu. Mwanamke yule kavaa juba, lile juba anataka alitoe, utamkuta ana dira, lile dira anataka alitoe, utakuta kuna suruali ndani, lile suruali alitoe, atakuwa na taiti ndani, ile taiti aitoe, akishaitoa kuna kijinguo chengine, yani kuna kitu hicho kimelindwa, hicho tu ndo anakiwaza usiku na mchana. Ndoa yako itakuwa lini? Itakuwa tarehe 22 mwezi wa 3. Ah, la haula wala quwwata, hiyo siku siamini. Ah, uamini nini? Sasa akikuta mambo hayako sawa sawa, hili ni tatizo. Hana chengine alichofuata, hajafuata kwamba unajua huyu ni wife kwa sababu atanunulia nguo nivae, ipo hiyo, atamimba, atanipa mimba, atalea watoto wake, hilo halipo, hilo lako wewe. Wanaume pamoja na wanaume wao, ila ni watoto kwa wanawake. Ndio maana wanasema mwanamke ajigawe kwa siku mara tatu. Asubuhi ajiekti, ajiweke sehemu ya mama yake mzazi, yani ajiweke sehemu ya mama mzazi ya mume. Asubuhi ameamka, kapata maji, kasha kunywa chai, kasha nanili, ashakandwa kandwa. Si unajua mama anamkanda mtoto wake, basi mwanamke naye mapenzi yako wapi? Mimi asubuhi ni mama yake, tamkanda kanda, baba unajisikiaje? Oya, ukaoge kwanza, nyoke kidogo, ili asubuhi ilipatikane. Mchana awe kama dada yake. Dada anaweza njoo ule na wewe na wenzio, akakuzoa, kula mdogo wangu, kula uende shule, ajiweke sehemu hiyo. Usiku ajifanye kama hawara kwa mume wake. Nasema hawara kwa lugha mbaya kwa sababu mahawara wana ufundi, wana ghuri, wana udanganyi mwingi, kila kitu 100%. Ndio maana unamkuta mwanaume yeye mwenyewe anatembelea daladala na mke wake, wamepanga na mke wake, lakini hawara wake kamnunulia usafiri na kamjengea. Yapo hayapo? Mpaka wanasema research inasema wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu. So kahaba na kauli nzuri, kahaba anajua kujiweka oda, kitu gani huyu hakitomuudhi, hakitomkera.
Umenielewa sawa sawa? Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kubalance ndani ya ndoa. Ndoa ni ngumu sana, na ndoa za leo jamanini ni ndoa za mwendo kasi. Talaka zimekuwa nyingi, na sisi hasa Waislamu huwa hatuamini talaka. Hatuamini kwamba tutaishi kwa kuachana. Tunaamini ni halali anayoichukia Allah, lakini kwa bahati mbaya, nenda sehemu za usuluhishi, utakuwa talaka za Waislamu ni nyingi kweli kweli. Kila leo watu wanapeana talaka, kila leo. Na kuna baadhi ya wanawake hana alichokosa, lakini ndoa hataki. Kwa hiyo ndoa za leo zina utoto mwingi, zina uchanga mwingi. Nikisema za utoto mwingi, simaanishi kwamba walioana ndio vijana wadogo. Unaweza ukakuta walioana ni kama mzee Nondo, watu wa miaka 80, 70, lakini ndoa yao ina utoto mwingi kwa sababu walioingia katika mahusiano hawajakomaa kihisia, hawana hisia za sawasawa za kuiendesha ile ndoa. Na nikwambie vitu vyote viharibika, lakini si ndoa. Ndoa ikiharibika na wewe unaharibikiwa. Na ndoa mkiishi kwa amani na mapenzi, hata Mungu anafungua fadhila zake. Lakini ndoa mkiwa mnavutana, haipatikani baraka ndani ya nyumba. Maudhi na mauskini haviendi sawa. Bali watu wakiishiwa kama wanapendana, unakuta mapenzi yanapanda, yanaongezeka, wanahurumiana kweli. Kila mmoja awe kiongozi wa kuisimamia ndoa yake. Maneno yangu ya mwisho, ndani ya ndoa mkiona mmepishana, basi jiweke wewe ndo mkosaji. Na siku ukisema twende kwa shekhe kusuluhishana, ukifika cha mwanzo, shekhe tumegombana, mimi mkorofi katika ndoa, lakini kila mmoja huyu ana matatizo, hiyo ndoa haiwezi ikabaki salama. Kwa hiyo ukijitia makosani, kama ni mwanamke ndoa itasimama vizuri, kama ni mwanaume ndoa itasimama vizuri. Mwenyezi Mungu azidumishe ndoa zetu inshallah khair. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.